Nite Madema au Dr. Maganga, ndugu zangu, bado naendelea kuwaleteni faida mbalimbali zinazohusiana na tiba asili na tiba mbadala. Na leo nimekuja na dawa nzuri kabisa. Dawa inaitwa Ndelela. Ndelela, dawa hii ni dawa nzuri kwenye mapenzi, lakini ni dawa nzuri katika masuala ya nyota, ni dawa nzuri katika mvuto wa biashara, lakini ni dawa nzuri kwa wewe mdada ambaye umepoteza imani ya kuolewa, awe kaka umepoteza imani kwenye kuoa. Lakini pia hata kwa wale ambao hawana uwezo wa kudumu vizuri katika mahusiano yao, hii ni dawa nzuri kabisa. Nyota yako imechafuka, nyota yako imeharibika, mambo yako hayaendi vizuri, unaweza ukaitumia hii dawa. Dawa hii inaitwa Ndelela, ni dawa kiboko na ni dawa nzuri zaidi. Hii ni sawasawa na spana maraya. Hii dawa inaingia kila sehemu. Ukisema uitumie kwenye biashara inakwenda, ukisema uitumie kwenye mapenzi inakwenda, ukitaka uitumie katika maswala ya kusafisha nyota yako tu na kuvuta bahati. Lakini pia unahitaji kuitengeneza hii dawa kama unahitaji kumvuta mwanaume wako au mwanamke wako, ni dawa nzuri. Hii ni dawa hapa unavyoiona iko tayari kabisa. Hii imeandaliwa dawa ya Ndelela, ni dawa kiboko sana ambayo unakwenda kuitumia wewe mwenye shida aina mbalimbali. Una tatizo, una changamoto kwenye mahusiano yako, labda unahitaji kumtuliza mwanaume wako, aidha unahitaji kumvuta mwanamke wako au mwanaume wako aliyoko mbali na wewe, amekutelekeza, amekuacha wewe na familia, kupitia hii dawa itakwenda kukusaidia kabisa. Lakini nyota yako imeharibika, nyota yako imeharibiwa, basi utaitumia hii dawa. Biashara zako haziendi vizuri, itumie hii dawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, itakwenda kukusaidia kabisa. Huna bahati ya kudumu kwenye mahusiano na unahitaji udumu vizuri kwenye mahusiano, utaitumia hii dawa. Ni dawa nzuri, ndio maana nimekwambia hii ni sasa na spana malaya, kila kona na kila sehemu inaingia. Kwa hiyo kokote uliko, uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji kuipata dawa ya Ndelela kwa niaba ya kuweka mambo yako sawa kwenye mapenzi, biashara au masuala ya nyota, nitafute, nite Dr. Maganga. Kokote kule ulipo utasaidiwa inshallah.